Kwata linaendelea kama kawaida na leo Yanga atakuwa dimbani tena Mkapa pale majira ya saa 1 kamili usiku kwa mujibu wa taarifa ambavyo inaonekana au kwa mujibu wa ratiba jinsi ilivyo. Saa 1 kamili usiku watakuwa wanakipiga Yanga dhidi ya Mwadui siku ya leo. Sasa taarifa nilizonazo ni kwamba wapo baadhi ya wachezaji muhimu ambao wametajwa kuweza kukosekana katika mchezo huo wa siku ya leo, au wachezaji wa kutumainiwa ndani ya kikosi hicho cha kwanza cha Yanga chini ya kocha Nasreddine Nabi. Kumbuka Yanga wanapambana, wanasema kwamba bado lengo lao la kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara liko pale pale kwa msimu huu, hawajakata tamaa. Kwa hiyo leo ni mwendelezo wa kile ambacho wanakitafuta au kile ambacho wanakitaka kabla ya kuweza kukamilisha michezo ya ligi kuu iliyosalia. Kama kwa maana hiyo Yanga watakapocheza mchezo wa leo sasa watasaliwa na michezo mitatu ye. Michezo mitatu utakuwa umesaliwa mchezo dhidi yao na Ihefu, alafu utakuwa umesalia mchezo dhidi yao na Dodoma Jiji, na pia watakuwa wamesaliwa na mchezo dhidi yao na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara Simba Sports Club. Kwa hiyo itakuwa imesalia michezo mitatu baada ya mchezo wa siku hii ya leo majira ya saa 1 kamili za usiku. Kwa kusubscribe utakuwa kwanza kufikiwa nazo, kwa sababu na orodha ya wachezaji wanaotajwa kuweza kukosekana kwenye mchezo wa siku hii ya leo, na viingilio tayari vimeshakwisha kuweza kutajwa kama ambavyo inaonekana, na nitakufahamisha hapa jinsi ilivyo au mambo ambavyo yameweza kuweza kufanyika. Kikosi cha Nasreddine Nabi, na mzungumzia kocha wa Yanga, ukikitazama kwenye mchezo uliopita dhidi yao na Ruvu Shooting, licha ya kwamba walionekana ni wachezaji ambao walikuwa wamepania na walishinda kweli kwenye ule mchezo uliopita, au walipata matokeo ya ushindi kwenye mchezo ule. Taarifa zilizopo leo, wapo nyota wanaotajwa kuweza kukosekana kwenye mchezo dhidi yao na Mwadui, na wachezaji muhimu katika kikosi hicho cha kwanza cha kocha Nasreddine Nabi ambacho kimepanga kuweza kufanya kweli katika dimba la Mkapa kwa majira ya saa 1 kamili za usiku. Na kwa wale ambao wametajwa ni kiungo ambaye aliumia kwenye mchezo dhidi yao na Ruvu Shooting, namzungumzia Mukoko Tonombe ambaye licha ya taarifa zilitolewa kwamba kwa sasa anaendelea vizuri kwa mujibu wa taarifa ambayo iliweza kuweza kutolewa na daktari, ila Mukoko Tonombe ni miongoni mwa mchezaji ambaye anatajwa ana asilimia chache sana za kuweza kutajwa kuanza katika kikosi cha kwanza cha siku hii ya leo. Pia mchezaji mwingine ni Farid Musa Maliki anayetajwa kukosekana pia kwenye mchezo wa siku hii ya leo kutokana na kutokuwa fiti. Lakini pia kwenye orodha yuko beki Yasini Mustafa ambaye anatajwa kuweza kukosekana pia kwenye mchezo na bado anauguza majeraha ambayo yuko nayo, amzungumzia Yasini Mustafa. Kwa mujibu wa kocha wa makipa pia Razak Siwa amesema kuwa wachezaji wote wanaendelea vizuri isipokuwa hao ambao wameweza kuweza kutajwa, hivyo itategemea na hali zao ili kuweza kuona nani ataanza katika mchezo wa siku hii ya leo. Muongezea hapo umetaja Boniface Mnata ambaye amesimamishwa kwa muda usiojulikana, ni miongoni mwa mchezaji ambaye atakosa mchezo wa siku hii ya leo, Yanga dhidi ya Mwadui kwenye uwanja wa Mkapa. Na tiketi tayari zimeshakwisha kutajwa viingilio, kwa maana ya sehemu ambapo zinapatikana ni kwenye Yanga makao makuu, lakini pia uwanja wa Taifa Kigamboni pia, alafu pia Magomeni Mwembe Chai pale tiketi zinaweza kuweza kupatikana. Mzunguko ni shilingi 5,000, VIP B na C ni shilingi 10,000, huku VIP A na hiyo VIP A ni shilingi 15,000 ambapo utanunua tiketi hiyo. Na Yanga wamewaomba mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi, wanasema twende kwa wingi tukaipe sapoti timu yetu. Ndivyo ambavyo Yanga wameweza kusisitiza kuhusiana na jambo lao ama kuhusiana na mchezo huo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Hicho ndio kituo kinachofuata, Yanga dhidi ya Mwadui majira ya Saa 1 kamili za usiku mchezo ndo utapigwa muda huo, au ndo mchezo unachezwa majira hayo. Na ukitazama kwenye kikosi cha kocha Nasreddine Nabi, maana ni kwamba kutakuwa kuna mabadiliko huenda sasa, kwa maana hiyo, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao watakosekana kama ambavyo nimeweza kuweza kukufahamisha. Kwa hiyo atahitaji kuweza kufanya mabadiliko kwenye baadhi ya maeneo. Wapo ambao walifanya vizuri mchezo uliopita na wamepata sifa nyingi sana, akiwemo Faisali Salum Abdalla Feitoto. Mpaka msanii mmoja bwana wa miondoko ya hip hop Roma anasema kama Faisali akisogea upande wa pili itapendeza sana kwa sababu ana kipaji, na anasema kwamba anafaa kuweza kuichezea Simba. Aliandika Roma kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter kule. Kwa hiyo alicheza vizuri na alikuwa kwenye momentum, tunasema hivyo, kwa maana inawezekana labda kwa sababu ligi ilikuwa imesimama kwa takriban wiki kadhaa hivi, kwa wachezaji wamerudi wakiwa fiti, na imeonyesha kwamba mazoezi ambayo walikuwa wakiendelea nayo kule kambini yalikuwa ni mazoezi yenye manufaa, ndio maana waliweza kuweza kufanya vizuri katika mchezo uliopita. Kwa hiyo tusubiri tuone leo kile ambacho kitafanyika, momentum watakuwa nayo au kuna kitu gani ambacho pia kocha amekiongeza, kwa sababu kwa mujibu wa mazoezi ya mwisho yalivyoweza kuweza kufanyika na taarifa iliyoweza kuweza kutolewa, wachezaji wengine wako vizuri, kwa maana ya kwamba wapo fiti kwa ajili ya mchezo siku hii ya leo, isipokuwa tu wale ambao wameweza kuweza kutajwa, na matarajio ni kwamba watafanya vizuri kwa sababu baadhi ya wachezaji wameahidi kwamba watapambana kwa ajili ya kuweza kupata matokeo ya ushindi ili kuweza kupata mwendelezo mzuri kwenye michezo ambayo imeweza kuweza kusalia kabla ya kuweza kumalizika kwa msimu huu wa 2021. Mambo ni saa 1 pale uwanja wa Mkapa. Tutaangalia kama utaratibu utakuwaje wa kuweza kukuletea matangazo hayo ya mchezo wa mpira wa miguu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tutaona jinsi ambavyo itakuwa. Al Maula QS Zanzibar. Haya, big up sana kwako Ali Maula. Asante kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Big up kwa Lugano Mwakamala pia. Lugano Mwakamala, big up sana kwako. Alafu haya, Yahya Hussein. Yahya Hussein, asante sana kuendelea kuweza kutufuatilia. David Ngailo, big up sana kwako. Nimeyaona maoni yako, asante. Adam Chambo, big up sana pia kwako. Rioba Elias, asante kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Mtazamo wako ni upi? Una maoni gani kuhusiana na mchezo wa siku hii ya leo? Je, unaitabiria Yanga ushindi wa mabao mangapi? Kwa sababu Mwadui bwana tayari walishashuka daraja, Kwa hiyo anatimiza ratiba tu. Kwa hiyo huenda Yanga wakajipigia zao tu siku ya leo. Jiunge kwa kusubscribe baadaye.